Mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa hizi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Kwenye mtandao wa Facebook tuko live ni TV47 Kenya. Vilevile kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya. Kwenye mtandao wa X ni @TV47News, nami utanipata @Kilemi_Andrine. Tuzidi kukutaarifu na ni kuwa serikali sasa imeunda kamati ya wanachama 14 kusimamia mchakato wa kuwahamasisha wakazi wa maeneo ya Isulu na Bushiangala, hatua inayolenga kutoa nafasi kwa uchimbaji wa dhahabu kuendelea na mwekezaji aliyeidhinishwa na serikali. Akizungumza alipozuru kiwanda cha kusafisha dhahabu cha Lidambitsa, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amewahakikishia wakazi kwamba Wizara ya Madini itahakikisha hakuna atakayepoteza mali yake, akisisitiza kuwa familia zote zitakazoathirika zitalipwa fidia kikamilifu. Mwaura pia amepuuza kile alichokitaja kuwa taarifa potofu kuhusu akiba ya dhahabu ya shilingi bilioni 683 katika eneo la Ikolomani na kuwasihi wenyeji kushirikiana na mipango ya serikali. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wamesisitiza kuwa hawako tayari kuacha ardhi yao ya mababu au kusitisha shughuli zao za uchimbaji wa dhahabu walizofanya kwa miaka mingi.
And that gold will be processed here in this facility. That gold is going to benefit the local communities. And it will also help us to improve on our gold reserves, because when you talk about reserves at the central bank, they're actually based on gold. So it's going to really increase our revenue base, our currency strength, which is currently at 129 to the dollar, but also ensure that there are roads, schools, hospitals that are built in this beautiful area of Ikolomani. There is already a team that is being put in place as we speak. I've just spoken to the PS for mining, PS Harry Kimtai. So people need not worry. The government is on top of this, and nobody shall be dispossessed. Nobody shall lose their property. They shall be adequately compensated.
Akitaka tuende mahali ni heri atuue, tukufe na tuzikwe hapa.
Sheria yenyewe ya Kenya, Constitution ya 2010 inasema kwamba usidisturb wakufi. Na hao ndio wanataka kukimbiza hao wakufi, wakiwang'oa wakiwatupa. Unatupa wapi huyo mkufi?
Hii mining imepunguza wizi, hata ukitembea hakuna mtu mwenye anaweza kupika kitu yenye inaitwa ngete. Hata ukiwa kiongozi gani, hata ukuje na bunduki ya mashini gani, hata ukuje na mkuki, hata ukuje na mshale, watu wa Bushiangala na Wesuho wameshikana, wamekataa kabisa.
Assuming that serikali imetutupa kule Lamu ama Shakahola, the 10% ambayo wanaongea itafikia hawa watu namna gani? In other words, these are brokers, these are people who want to frustrate the lives of their own citizens.
Wanakuja kutuambia ati wanaleta investor kwa sababu dhahabu iko over 2 kilometers. Kwani dhahabu gani iko 2 kilometers? Water table iko hapa 250.